Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa hakika amesikia Allah maneno ya huyo anayejadiliana nawe kuhusu mumewe. Watashtaki ila Allah, na hivi sasa anashtaki kwa Allah. Wallahu ya'lam, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia hiwari yenu, mjadala wenu kwa ujumla kausikia. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na anaona. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale wanaofanya dhihari miongoni mwenu kuwafanyia wake zao, wake kuwafananisha na mama. Ma hunna ummahatihim, hawawi mama zao. Mke na mama tofauti. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawawi mama zao ila wale wale waliowazaa tu. Lakini wa innahum la yaquluna munkaran, maneno kama hayo kusemwa na wanaume huwa wanasema mambo maovu, sio maneno mazuri. Minal qawli, katika maneno wanayoyasema wanasema munkar. Wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli, wanaume kama hawa huwa wanasema uovu katika maneno, yani maneno maovu. Wazura, na wanasema uongo. Azur ni uongo. Wa inna Allaha la'afuun ghafur, lakini Allah ni mwenye kusamehe sana, anafuta adhabu na anasamehe dhambi kwa wale wanaojirekebisha wakatubia. Aya tatu inasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wanaume wanaofanyia dhihari wake zao. Thumma yauduna lima qalu, halafu wakajirudi kwa yale maneno waliyoyasema. Mtu hutamka talaka halafu akasema sijamwacha, sikukusudia talaka, yamemponyoka maneno, halafu muda mfupi akajutia alichokifanya. Kwa hiyo na huyu katamka maneno halafu roho ikarudi, akasema shetani kanichezea. Fatahriru raqabatin, ili kurejesha tena mahusiano na wake zao, kwanza watoe kafara. Kuna adabu, punishment, lazima waitekeleze hii ndo warejeshe mahusiano na wake zao. Fatahriru raqabatin, waachie huru mtumwa, min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana na wake zao. Adhabu hii itekelezwe kwanza, ndipo warejeshe mahusiano yao ya mke na mume. Dhalikum tu'adhuna bihi, haya ni mawaidha mnayowaidhiwa kwayo.
Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye kuona, anayaona mnayoyafanya. Faman lam yajid, asiyemiliki huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, kabla ya kuingiliana na mkewe afunge miezi miwili mfululizo. Mfululizo bimaana akikosa siku moja kwa dharura ya ugonjwa au nyingineyo, aanze tena upya. Zile siku za kufunga ziwe zinafatana, asipumzike. Afanye hivyo ndipo akae na mkewe kama mke na mume. Faman lam yajid, aliyekuwa kakosa mtumwa, hamiliki, hana gharama ya mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili mfululizo, min qabli an yatamassa, kabla hajajamiana na mkewe. Faman lam yastati, atakayekuwa hawezi, maana kufunga miezi miwili mfululizo kunataka afya. Mwingine kwa afya yake hamudu kutekeleza adhabu hii. Fa it'amu 60 miskina, alishe masikini 60. Na adhabu hizi zinatekelezwa kwa mujibu wa zilivyopangiliwa. Ianze ya kwanza, ikishindikana ndo unachukua ya pili, na ikishindikana ya pili ndo unatumia ya tatu. Sio ujichagulie upendayo, maana mwingine kwa uwezo anao atachagua ili la kulisha, kwake yeye ni kitu kidogo tu. Au mwingine uwezo wa kufunga anao, toka hapo hana hobi ya kula, atasema mimi nachagua hii kufunga. Kwa hiyo hizi zinakwenda kwa mujibu wa utaratibu, ufanye lile la kwanza lililopendekezwa mpaka ikionekanwa uwezo nalo huna, ndo uchukue la pili, na la pili nalo ikawa huliwezi, unachukua la tatu, kama yalivyopangiliwa. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, huku kukosea na mkapewa adabu mkapaswa mzitekeleze, ndiko kunakowajengea nyinyi imani. Mnatakiwa mumuamini Allah kwenye anayoyaagiza, anayoyaeleza, na mumtii mtume wake kwenye anayowafahamisha. Mjue kwamba Allah naye vile vile huwa anatoa adabu ndogo ndogo kwa mujibu wa makosa yanayojiri miongoni mwetu kila siku. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, mnapewa utaratibu huu ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Wa tilka hududullahi, na hiyo ni mipaka ya Allah. Katika mipaka aliyokuwekeeni, msijisikie mko huru kufanya kila linalowezekana. Allah kakuwekeeni mipaka, na hiyo ni katika mipaka ya Allah. Walilkafirina adhabun alim, na watakaogoma, watakaokataa au watakaokufuru, uko wanakokwenda ndo watakutana na adhabu inayouma. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, hakika ya watu wanaopingana na Allah na mtume wake. Yani Allah wakamjalia upande mmoja na wao wakakaa upande wa pili, wakatengeneza mazingira kama hawana mahusiano yoyote. Allah hata kama yupo ana mambo yake, hahusiani na maisha yetu. Kwa hiyo huyu mtu anaishi hapa hasikii la Mungu, hasikii la mtume. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, hakika ya watu ambao wanapingana na Allah na mtume wake, kubitu kama kubita alladhina min qablihim, wamelaaniwa kama walivyolaaniwa waliofanya makosa kama haya kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinatin, na kwa hakika tumeteremsha aya zilizo wazi wazi zinaeleweka. Walilkafirina, na kwa wale wanaozikataa wanaozipinga, adhabu muhin, imeandaliwa kwa ajili yao adhabu ya kunyongesha. Haya maagano au waadi wa Allah sio hapa duniani. Hizo adhabu hamtoziona hapa. Hapa kama linakuja inakuwa ni kutiwa adabu ndogo ndogo, Lakini hiyo adhabu na adhim au adhabu muhin au adhabu alim, yauma yab'athuhumullahu jamia, adhabu hizi zitakuja kuonekana siku ambayo Allah atawafufua wote. Baada ya maisha haya tunakaa barzakhi, kuna kufufuliwa. Baada ya hukumu, baada ya kutoka kwenye makaburi, ndo Allah atawaadhibu wanaostahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo adhabu mnayoambiwa inayouma, inayonyongesha, adhabu kubwa, yauma yab'athuhumullahu jamia, itakuja kutolewa siku ambayo Allah atawafufua wote. Fayunabbiuhum bima amilu, awajulishe yale yote ambayo duniani walifanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, watajulishwa walioyafanya yote, kwa sababu Allah aliyahifadhi, lakini wenyewe wafanyaji wameyasahau. Mtu hufanya akesha akasahau walichofanya, lakini Allah hasahau we ulichokifanya kakihifadhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na ieleweke kwamba Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Yanayojiri hapa miongoni mwenu Allah yote anayashuhudia. Tukiondokea kwenye aya ya tatu hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wanaume wanaowafanyia dhihari wake zao. Mwanamme humwambia mkewe, kuanzia leo mimi wewe ninakuona kama mgongo wa mama yangu. Kwa taratibu zao wakati wa ujahilia, anakuwa mwanamke keshakatikiwa na mfungamano ya ndoa, si mke tena. Na wenyewe wakati huo wa ujahilia, mwanamke aliyoachwa hivi anakuwa haolewi na mwanamme mwingine yoyote, kama kesha najisika. Wanaowafanyia dhihari wake zao, yani maana yake walladhina yudhahiruna min nisaihim walladhina yudhahiruna min zawjatihim, wale wanaowafanyia dhihari wake zao wa ndoa, bitashbihihinna bil ummahati, dhihari ni kuwafananisha wake na mamama, kumfananisha, kumshabihisha mkeo kama mama yako. Sasa ukimuweka cheo hicho, hutopaswa tena kufanya yale ambayo mtu hufanya na mkewe, maana yake mama yako humfanyii mambo hayo. Kwa hiyo wale wanaume ambao yudhahiruna min zaujatihim, wanawafanyia dhihari wake zao, bitashbihihinna, kwa kuwashabihisha bil ummahati, na mamama zao. Thumma yauduna lima qalu, halafu roho ikarudi, kesha mtenga, kesha muharamisha, halafu roho inarudi, anamtaka huyu huyu kafanya jambo la unyama, alafu roho inarudi, anataka kurudia tena. Thumma yauduna lima qalu, halafu wakajirudi kwa yale walioyasema, yani yauduna amma qalu, wakayakataa yale walioyasema, kwamba nimesema hivi sikuwa na maana kuwa simtaki mke wangu. Bado anamrudia, anamtaka mkewe. Wayandimuna ala ma farata minhum, na wanafanya hivi kwa kujuta juu ya kile kilichowatokezea. Yandimuna, wanajuta, ala ma farata minhum, juu ya kile kilichowatokezea. Anajishtukia tu, nishaponyokwa na maneno mabaya na sikukusudia mimi kuhasimiana au kutengana na mwenzangu. Wayarghabuna fi i'adati azwajihim ilayhim, na wakawa na raghba, wanapenda, wanataka kuwarejesha wake zao katika mahusiano yao kama kawaida ya ndoa. Kasema maneno mabaya, lakini halafu roho inarudi, anamtaka mkewe. Sharia imemwekea utaratibu huu. Kwanza, kabla ya kumrejesha kwenye nafasi yake ya kuwa mke, wakati umembadilishia, ushamuweka nafasi ya mama, ukitaka kumrejesha tena, adabu yako utekeleze hii, fatahariru raqabatin min qabli an yatamasa. Wanaume hawa wakomboe shingo ya mtu mtumwa kabla hawajaingiliana na wake zao. Kwa hiyo kama anaye mtumwa amuache huru mtumwa, kesi itakuwa imekwisha. Kama hanaye mtumwa, kuna mwingine ana mtumwa, akamnunue mtumwa kwa kule alikomilikiwa, alafu amuache huru. Afanye hivyo min qabli an yatamasa, kabla hawajajamiana. Kwanza akae hivyo hivyo, amuheshimu kama mkwewe mpaka atengeneze mazingira kwanza ya kutekeleza hii adabu. Yani fa alaihim i'taqu raqabatin, wanaume waliofanya kosa hilo watalazimika, ni lazima kwao kuacha huru shingo ya mtumwa. Abdan kana au amatan, mtumwa huyu sawa sawa awe ni mwanamme au mwanamke, we acha huru tu mtumwa mmoja, na ufanye hivyo min qabli an yuashira zawjatahu, kabla hawajalala na mkewe wakafanya lile wanalofanya mke na mume. Ataendelea kubaki nyumbani, atamhudumia, lakini lile jambo la mke na mume litakuwa limezuilika mpaka atekeleze adhabu hiyo. Aache huru mtumwa awe mwanamme au mwanamke, min qabli an yuashira zawjatahu allati dhahara minha, kabla hajaingiliana na mkewe ambaye kamfanyia dhihari, au yujamiaha, kabla hajafanya naye tendo la ndoa. Waltimasu kinaya, na neno an yatamasa ni neno la kinaya. Qur'ani pia inajua kuchunga adabu na heshima, haitamki yale maneno ambayo kwa kawaida huwa yanatumiwa kwenye anga hizo tunayoyaita matusi. Kwa hiyo altimasu kinayatun, hilo ni neno la kinaya. Anil jimai, linamaanishwa jimai, kujamiiana mke na mume. Itakatazwa likitokezea kosa hilo mpaka huyu mwanamme ajizawazishe. Wadawaihi, na yale yanayopelekea kwenye jimai pia yatazuiliwa. Vile vitendo vya kupeana hamasa, usije ukasema sema unamshikashika sehemu mzuka ukapanda, akaja akakudai mwenyewe ukasema kanidai mwenyewe. Ujitahidi jambo hili lisije likafanyika. Kwa hiyo hata vile vikaribishaji vyake ukae mbali navyo. Hili jambo hutakiwi kulifanya mpaka utekeleze adabu yako kwanza. Kwa hiyo min qabli an yatamasa, anasema ni kinaya ya neno jimai, wadawaihi, na vile vitu vinavyomsogeza mtu mpaka akafanya hilo jambo, mina takbili, kama kumbusu, walamsi, au kumshikashika sehemu nyingine. Ukimshikashika na yeye hisia zinakuja, atakwambia mwenyewe usije ukafanya hivyo. Inda aljumhuri, hii ndiyo maana an yatamasa kwa matamshi au fatwa au rai ya jamhuri ya wanawachuoni. Wale walio wengi katika wanawachuoni wetu wanasema hivyo. Kwa hiyo likisha kutoka neno baya kama hilo, ukae mbali na mkeo kwanza, utengeneze mazingira ya kuweka sawa haya mambo. Qala al-Khazin, amesema Khazin, almuradu biltimasi, makusudio ya huku kugusana, almujamaatu, ni kujamiiana mke na mumewe. Fala yahilu lilmudhahiri wataa mraatihi, si halali kwa mwanamme aliyefanya dhihari kumuingilia mkewe, allati dhahara minha, ambaye ndiye aliyemfanyia hiyo dhihari. Kama anao wawili au watatu, wataenda huko kwa wengine, huyu kwanza mpaka atekeleze haya masharti yanayotakiwa. Ma lam yakfur, ikiwa hakukufuru. Katamka maneno ya dhihari tu, hakukufuru, hakutamka maneno ya kukufuru. Akikufuru kesi itakuwa nyingine, lakini kama katamka maneno hayo tu, inabidi kwanza atekeleze hiyo punishment kabla hajaingiliana na mkewe ambaye kamfanyia dhihari. Waqala al-Qurtubi, hayo yalikuwa ni maneno ya Shekhe Khazin. Waqala al-Qurtubi, na mwingine Qurtubi amesema, La yajuzu lilmudhahiri, haijuzu kwa mwanamme aliyefanya dhihari, alwata'u qabla takfiri, haijuzu kuingiliana na mkewe kabla ya kutoa kafara. Atakfiri ni kutoa kafara. Kafara ya kosa lake ni hiyo adhabu aliyopewa, aache huru mtumwa au afunge miezi miwili mfululizo au aalishe masikini 60. Fa in jamaaha qabla takfiri, ikiwa atafanya jimai na mkewe kabla ya kutoa hiyo kafara, athima wa asa, anapata dhambi na anakuwa kamuasi Mungu. Hiyo ni sheria kama aya ilivyomalizia, watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah, na mipaka ya Allah ni hizo sheria zake au mapingamizi, makatazo aliyokataza. Kwa hiyo kasema usifanye hivi kabla ya kufanya hivi. Kwa hiyo ukifanya kinyume na ulivyoagizwa, athima, atakuwa mtu kapata dhambi, wa asa, na kamuasi. Wala yasqutu anhu takfiri, lakini pamoja na kufanya hivyo, ile adabu ya kufanya kafara haianguki, itabaki pale pale. Yani afanye ile kafara ndo ahalalikiwe na mahusiano na mkewe. Akiyafanya kabla ya kutoa kafara, keshavunja sharia tu na anapata dhambi. Wa an Mujahidin na mwana wachuoni mwingine Mujahidi amesema talzamuhu kafaratani, akimuingilia mkewe kabla ya kutoa kafara itamlazimu ile kafara ipande maradufu, aifanye mara mbili. Badala ya mtumwa mmoja atatoa watumwa wawili. Na hiyo ni rai ya mwanawachuoni Mujahid. Dhalikum tuadhuna bihi, aya inasema haya ni mawaidha mnayowaidhiwa. Ni maneno ya Allah, anawaidhi kwa miongozo yake kama hiyo. Dhalikum tuadhuna bihi, haya ndiyo mawaidha mnayoaidhiwa kwayo. Dhalikum huwa hukmullahi, hii ndiyo hukumu ya Allah, fi man dhahara, kwa yule aliyefanya dhihari kwa mkewe, liyataidha bihi almu'minun, hukumu hii ameileta kwenu Allah ili waumini wawaidhike, wajue tusijione tuko huru kama tunavyofikiria, tuna mipaka, tunachungwa, tunasimamiwa. Kwa hiyo wawe na murwa wa kujua lipi linawekwa wapi na lipi halifai kufanywa wakati fulani na wakati fulani linafaa. Muishi kwa kufuata utaratibu, na mawaidha ndo haya mnapewa waumini. Hata taturuku dhihara, muchunge kwamba mnafatiliwa na Allah hajakuacheni huru, muweze kuacha mambo yasiyotakiwa kama haya ya dhihari. Wala taudu ilaihi, na msirejee tena. Ukijua adhabu kali imetolewa kwamba ilikosa ni kubwa, na ujichunge lisije likakutokezea tena mara nyingine. Kwa hiyo toa kafara, tekeleza adhabu, urudiane na mkeo, na mara nyingine uchunge maneno ya kusema. Kigezo kinakuwa mara nyingi, ilikuwa hasira tu, hasira tu. Dhibiti hasira zako, hasira zitakupelekesha ufanye yasiyofaa. Kwa hiyo ni mawaidha ya Allah anatoa, anatufundisha kwa vitendo ili tufate na tuheshimu utaratibu, tusirudie kufanya makosa kama haya ambayo sharia imeyakataa. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anajua mnayoyafanya yote. Wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah ana habari, bimaana yuko aware, anajua yote mnayoyafanya. Alimun bidhawahiri lumuri wa bawatinuha, Allah anajua mambo ya dhahiri yaliyo waziwazi na anayajua mambo yenu ya siri kwenye faragha zenu. Wamujazikum biha, na Allah atakwenda kukulipeni kwa yote mliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri, kwa kusudi, kwa bahati mbaya. Kosa linabaki kuwa kosa, na Allah anajua akulipe vipi kwa kosa la bahati mbaya na kosa la makusudi. Mradi ni kosa, na utakuta malipo yake mbele ya safari. Fahafidhu ala hududi ma sharaa lakum min alahkami, Mnatakiwa mudhibiti hizi hukumu ambazo Mola wenu kakuwekeeni kama sheria. Muende vizuri, musivunje sharia, mufuate utaratibu. Faman lam yajid, aya zinaendelea kusema, mtu ambaye hakupata mtumwa na mkewe anamtaka, faman lam yajid, asiyepata gharama za mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili iliyofuatana, min qabli an yatamasa, kabla hajaingiliana na mkewe. Yani faman lam yajidi raqaba, mtu ambaye hakupata mtumwa wa kumwacha huru, yeye hanaye mtumwa wala hana gharama za kumnunua na kumwacha huru. Faman lam yajid arraqabata allati, asiyepata mtumwa ambaye yaatiquha, anaweza kumwacha huru, fa alaihi siyamu shahraini mutawaliyataini, fa alaihi siyamu shahraini mutawaliyaini, afunge miezi miwili iliyofuatana. Asije akasema ninafunga alafu ninapumzika kwanza siku 3 4, kisha nitaendelea. Miezi miwili mfululizo mpaka amalize adhabu yake. Min qabli aljimai, atoe hiyo kafara ya kufunga kabla hajajamiana na mkewe. Kwa hiyo miezi miwili unamwangalia tu na huduma unampa kama kawaida, lakini usije ukamkaribia ukampandisha mzuka ukaja ukafanya lile uloambiwa usifanye kwanza. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, lau aftara yauman, atakayetekeleza hii option ya pili ya kufunga, ikimtokezea siku moja kashindwa kufunga akala siku moja, lau aftara yauman minha, kama atafungua siku moja, pengine keshafunga miezi miwili na siku 5, kafunga mwezi mmoja na siku 5, hajakamilisha miezi miwili, ikamtokezea dharura ya magonjwa ambayo hawezi kufunga, akafungua, inqata'a tatabu, ile umfululizo utakuwa umekatika. Akishaondokewa na dharura yake aanze tena moja, ndo maana yake. Lau aftara yauman minha, lau kama atakuja kula mchana siku moja katika hizo siku zake za adabu, inqata'a tatabu, itakuwa ile mfululizo imekatika. Wa wajaba alaihi an yastanifaha, itamuwajibikia kuanza tena upya. Asije akasema nilifunga 21 bado 9 au 8. Hapana, aendeleze mfululizo miezi miwili. Faman lam yastati, na hii nayo inahitaji mtu awe na afya. Mtu ambaye adabu hii haiwezi ya kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, atengeneze gharama ya kulisha chakula maskini 60. Haijatajwa ni namna gani ya kuwalisha, lakini imeelezewa hivyo, lisha maskini 60. Kwa hiyo kama utawapa watu 10 chakula watu watatu watatu, kama utakusanya utapikisha karamu uwaalike watu 60 waje kula, au ukanunua chakula ukawapelekea watu 60 au 30 ukawapa chakula cha watu wawili wawili, alimradi iwe ni kitu chakula watu 60. Kama huwezi kuacha huru mtumwa, huwezi kufunga miezi miwili mfululizo, basi la tatu ni kulisha masikini 60. Sasa kama nawe pato lako dogo, kuzitoa kwa mpigo huwezi, hii haijaambiwa iwe mfululizo. Lisha mpaka itimie idadi ya watu 60, alafu ndo utakuwa umehalalikiwa na mkeo. Watilka hududullah, yani faman lam yastati, aliyekuwa hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, alishe maskini 60. Maana yake faman lam yastati siyama, Aliyekuwa hawezi kufunga likibarin au maradhin, labda kwa uzee, ni mzee sana, hawezi kukaa na njaa muda mrefu. Maana hizi tabia mbaya majumbani hata wazee pia wanazo. Maana hata huyo Aus bin Samit mume wa huyo bibi hakuwa kijana tena. Unaona? Kwa hiyo ni misbehavior, tabia mbaya tu inatokezea kwa watu wakafanya makosa makosa. Hasa kama mtu mwenyewe hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, likibarin, kwa sababu ya utu uzima, au maradhin, au ana maradhi hayahimili kumweka na njaa. Fa alaihi an yut'ima 60 miskina, atalazimika kuwalisha chakula maskini 60. Ma yushbi'uhum, chakula cha kuwatosha wao kushiba. Sio uwape pipi pipi useme nishawalisha 60. Chakula ambacho kila mmoja anaweza akashiba. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli. Hii ni adabu inayotoka kwa Allah, itawasaidia kumwamini Allah na mtume wake, kwamba Allah yupo anatusimamia na mambo mengine yanayojiri hapa kwetu anayafuatilia. Kwa hiyo muamini kwamba sisi tunaangaliwa, tunafuatiliwa, tutalipwa. Lituminu billahi wa rasulihi, ili muamini Allah na mtume wake. Dhalika alladhi bayyanahu min alahkami, dhalika alladhi bayyanahu min ahkami dhihari, haya tuliyokufafanulieni katika hukumu za kufanya kosa la dhihari, min ajli an tusaddiqu billahi wa rasulihi, ni kwa ajili ya kukufanyeni nyinyi, kukuandaeni muwe mnafahamu kwamba juu yenu yuko Mola wenu Allah na mjumbe wake. Fil amali bisharaihi, kwa hiyo anakuwekeeni utaratibu ili muufanyie kazi utaratibu wa sharia zake, ziwe katika vitendo. Muonyeshe tu kwamba hamko huru. Zamani tulikuwa tunaendesha hapa pikipiki, hamna helmeti, hamna chochote, kichwa wazi, unavyopenda. Lakini watu wenye mamlaka wanapoweka taratibu huwezi kuzikwepa. Na ukienda vibaya, huna helmeti, ukiambiwa wenyewe wapo na leo kuna operation, unabadilisha njia. Unajua dola ipo au vipi? Wenyewe wenye sharia wanasimamia. Na kwa bara hapa kwetu sijaona, lakini bara huruhusiwi kuendesha pikipiki na sandals au ndara. Lazima uvae viatu vya kuvika. Akikukamata askari una sandals, kosa. Maana vitu vidogo vidogo lakini vinasababisha ajali mara nyingi. Gia yake mguuni, mara kiatu kimedondoka na hivi unasababisha ajali kwa uzembe. Kwa hiyo wewe na vitu ambavyo vitakufanya uwe comfortable. Sharia zinatengenezwa ili mambo yanyoke. Kwa hiyo na nyinyi mmewekewa sharia, mjue yupo msimamizi Mola wenu na kaleta mjumbe wake. Muwe na adabu ya kufuata taratibu kwenye maisha yenu ya kila siku. Dhalika alladhi bayyanahu, hichi tulichokibainisha hapa, min ahkami dhihari, katika hukumu ya kosa la mtu kumfananisha mke na mama yake. Min ajli an tusaddiqu billahi wa rasulihi, tumeweka taratibu hizi za kisheria ili nyinyi mumsadiki Allah na mtume wake, fil amali bisharaihi, kwa kuzifanyia kazi hizi sharia zake, ziwe ni sehemu ya maisha yenu. Ikitokezea mistake hii, muchukue hatua hii. Likitokea jambo hili, fanyeni hivi. Muishi kwa kujua tumewekewa utaratibu na muufanyie kazi. Na mjue utaratibu huu hakupanga mtu, unatoka wapi? Kwa Allah na kampa mtume wake. Wala tastamiru ala ahkami aljahiliya, mnafutiwa haya mambo mliyoyazoea ya maisha yenu ya zamani ya kijahilia. Musiendelee na kufanya mambo yenu kwa kutumia taratibu za kijahilia. Hizi zinafutwa, na kwa kuwekewa adabu mtajua kwamba hazitakiwi, ni mbaya, na mfate hizi taratibu zinazotoka kwa Allah na mtume wake. Watilka hududullah, na yote hiyo ni katika mipaka ya Allah. Watilka hiya awamirullah, hizo mjue ni amri za Allah, ni maagizo yake Allah. Wa hududuhu, na mipaka yake kwenu. Fala ta'taduha, ishini kwa kufuata na kuheshimu utaratibu, musikiuke mipaka ya Allah. Tekelezeni vile alivyowapangia.
Walilkafirina, na kwa wale wanaokataa, wale wanaokufuru, adhabun alim, pameandaliwa kwa ajili yao adhabu inayouma. Waliljahidina, pameandaliwa kwa wale wapingaji wa maagizo haya na taratibu hizi. Walmukadhibina, na wale wenye kukadhibisha, bihadhihi lhududi, hii mipaka ya Allah. Wamewekewa utaratibu, hawakubaliani nao, wanauendea kinyume. Wakadhibishaji wa taratibu hizi wamewekewa adhabu mulimun mujiun, adhabu inayo maumivu yenye uchungu, adhabu kali wameandaliwa. Umewekewa utaratibu halafu hukuuheshimu, hukufuata. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni Ulusi amesema, utliqa al-kafiru ala mutaaddi alhududa, au utliqa alkafiru ala mutaaddi alhududa taghlizan wa zajara, limeachiwa neno la kufru, ametiwa kwenye ukafiri, kaitwa kwa jina la kuwa kafiri yule mtu anayependa kudharau na kukiuka mipaka ya Allah, ili ionekane kosa hilo ni kubwa, na Allah katumia lugha hiyo kwa kuwa anakemea. Msijirudie tabia zenu za ujahilia na kufanya mambo ambayo yanavunja muru wa binadamu. Taratibu hizi mpya zilizokuja kwenye dini zinakufanyeni muwe na maisha tofauti na vile mlivyokuwa kabla ya kuletewa dini. Kwa hiyo anayekataa hizi taratibu ndo kaikataa hiyo dini. Kwa hiyo ana haki ya kuitwa kafir, kapinga au kakataa. Ni jambo ambalo haliwezi kustahamiliwa, ni baya na kubwa. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula. Walamma dhakara almu'minina, walamma dhukira almu'minina alwafiqina inda hududihi, dhukira almuhaddina almukhalifina la. Walamma dhukira almu'minin, baada ya kutajwa waumini kwenye aya tulizomaliza, almuwafiqina inda hududillah au alwaqifina inda hududillah, waumini wale wanaosimamia mipaka ya Allah kwamba wanaitekeleza, wanaitendea haki. Dhukira, aya zinazofuata wametajwa almuhaddina almukhalifina la, watu wapinzani wanaokwenda kinyume na mipango ya Allah na mipaka yake. Faqala, Allah akasema, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula, wale waliokuwa sio wapingaji wamewekewa wa utaratibu na inategemewa wataufuata. Sasa inajulikana kuna wengine hawaheshimu, hata wakiwekewa utaratibu hawaupendi na watakuwa hawauthamini, watauacha. Sasa wale watu watakaopinga sasa taratibu za Allah na watakaokataa miongozo ya mtume wa Allah, nasema huyu mtu kama sisi, Muhammad ni nani kwani? Kama yeye ana akili na mimi nina akili, kama yeye kasoma na mimi nimesoma. Na wengine husema mtu wenyewe hata kusoma hakusoma, mimi nimesoma. Kwa hiyo akawa hatii amri za mtume. Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasula, hakika ya watu wanaopingana na Allah na wanaopingana na mtume wa Allah. Yani maana yake yukhalifuna amra Allahi wa rasulihi, hawa ni watu ambao wanakwenda kinyume na amri za Allah na amri za mtume wake. Wayuaduna Allaha wa rasula, na wanamfanyia uadui Allah na mtume wake. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema, yuadunahuma, wanawafanyia uadui kwa kuwaendea kinyume Allah na mtume wake. Wayushaqunahuma, Ashaqu ni kutengeneza difference. Mtume yuko huko na mambo yake, na mie niko huku na mambo yangu, asiingilie kati uhuru wangu. Kwa hiyo yushaquna huma, wanajibagua, wanajiweka mbali na Allah na mtume wake. Kama wana yao washughulike na yao, mimi nina yangu, wasiniingilie. Lianna kullan min almutaaddina fi haddin wa jihatin ghairi haddi al-akhar wa jihatihi, kwa sababu neno lilotumika yushaquna, ashaqu ni kama mpasuko, na mpasuko uliotengenezwa hapa ni kwamba wametengeneza hawa watu mstari, upande mmoja wa mstari wakamweka Allah na mtume wake, na upande wa pili wakakaa wao. Kwa hiyo na wao pia watu hapa wameweka mpaka kwamba ya huko ya huko na ya huku ya huku, mambo yenu yasiingilie kati mipango yetu, na sisi hatuwajibiki kwenye maagizo yenu. Ndio maana likatumika neno hilo yuhaduna, bimaana yushaquna, wanatengeneza shaq, mpasuko, mpaka, wanamwekea mpaka Allah kama yeye Allah anavyowawekea viumbe wake mpaka. Kwa hiyo kama yeye Allah ana mambo yake yaishie huko huko, na sisi huku tuna mambo yetu, asiingilie kati uhuru wetu, hayamuhusu ya kwetu. Inakuja lugha kama hiyo. Wa innama dhukirat almuhadda huna, hapa Allah katumia neno yuhaduna, limetajwa neno almuhaddatu duna almuadatu, ni kinyume cha muadatu. Muada ni jambo lililokuwa la dasturi lililozoelewa linatekelezwa, na muhada ni kinyume chake. Walmushaka, na hiyo mushaka pia haikutumika kwa hapa, imetumika muhada, yuhaduna limunasabati dhikri hududillahi, limetumika neno hilo kwa kulinasibisha kutajwa kwa mipaka ya Allah. Kwa hiyo Allah kaweka mipaka na wao wanaweka mipaka. Kama Allah kaweka hudud, na wao watu wanatengeneza ya kwao hudud, wanamuwekea Allah mpaka. Yako yaishie huko huko, usitubughudhi, tuna yetu, tuachie wenyewe. Fakana bainahuma, inakuwa baina ya pande hizi mbili, min husni fakana bainahuma, inakuwa baina ya hizo pande mbili, min husni almuwaqi ma la ghayata waraahu, wamejitengenezea mazingira ambayo hawahitaji kuwekewa mpaka. Baada ya haya tulionayo mbele yake hatuhitaji vitu vingine. Wanaofanya taratibu hizo za kwamba wanajisikia wako huru hapa duniani, wasiambiwe jambo, wasiamrishwe jambo, wasikatazwe jambo, kwa sababu wana khiari yao, wako huru. Wanaofanya hivyo kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Maana yake kubitu, khudhilu. Khudhlani maana yake ni mtu kutelekezwa, akaachwa kama alivyo, haulizwi, hanenezwi. Na ndivyo Allah anavyowafanyia maadui zake. Kakuamrisha jambo hukutaka kulitekeleza, hakufuatilii, hatumii nguvu kukulazimisha ufanye alichokuamrisha. Kakukataza jambo, we umelipenda, unalifanya na unalirudia mara kwa mara. Allah hatumii nguvu kukufosi uliache. Kwa hiyo anakutelekeza kama ulivyo na mambo yako. Umeacha aliloagiza, hakushtui. Umefanya alilokataza, hakushtui. Kwa hiyo hii sio kupendwa.
Wala haina maana basi keshamaliza yeye maamuzi yake, kama umependa basi hana tatizo. Tatizo liko pale pale. Alichokwambia hataki kitabaki kuwa hataki, na alichokwambia ufanye kitabaki kuwa ni amri. Sasa kukwambia kakutelekeza, bimaana wewe kama umeamua kumwasi kwa kutokufanya alichoamrisha, utaendelea kufanya hivyo, unazidi kujitatiza mwenyewe. Na kama umeamua kumwasi kwa kuacha alichokuamrisha, utaendelea kubaki hivyo kukiacha mpaka matokeo utakuja kuyaona mwenyewe. Hiyo ndo maana ya khudhlani, kakuacha kama ulivyo, lakini taarifa zinasomeka kwa mujibu wa ripoti unayoiweka kila siku, na hivyo ndivyo atakavyokuja kukuhukumu baadaye. Kwa hiyo kubitu kama kubita alladhina min qablihim, maana yake khudhilu wa uhinu, wametelekezwa na wakadharaulika, wamefanywa wawe wanyonge, watwevu. Kama khudhila man qablahum, kama walivyotelekezwa walioishi kabla yao. Waliachiwa, wakapururiwa, wakafanya makosa yao hata alipoingia matatizoni hawakawa hawezi kutoka tena. Kwa hiyo na hawa wanaoendelea kufanya makosa kama hayo, sasa Allah anawalipa vile vile kama alivyowalipa waliopita kabla yao, minal munafiqina wal kufari, katika wanafiki na makafiri. Alladhina, hawa wanafiki na makafiri ni watu ambao hadu Allah wa rasula, wamemfanyia mipaka Allah na mtume wake, wakamuonyesha upinzani. Wa udhillu wa uhinu, walidhalilishwa mwishowe na wakafanywa wawe wanyonge, hawakuwa na thamani yoyote. Waqad anzalna ayatin bayinatin, na kwa hakika tumeteremsha kwenye kitabu hiki aya za wazi wazi, kila lenye maslahi yenu tumewafahamisha na kila linalo madhara kwenu tumewafahamisha na tukawakataza. Waqad anzalna ayatin bayinatin, kwa hakika tumeteremsha aya zinaeleweka, ziko wazi wazi. Walhalu anna, tunawatelekeza kwenye maafa, ilhali sisi kad anzalna ayatin wadihatin, tumeteremsha kwenu aya zenye maelezo ya wazi wazi yanafahamika. Fiha, katika maelezo hayo, alhalalu walharamu, tumekuainishieni ya halali na tukakuainishieni ya haramu. Walfaraidha walahkam, tukakuwekeeni humo majukumu ambayo ni faradhi zetu na tukakuteremshieni hukumu za sharia, vipi mmeneji mambo yenu. Walilkafirina, na yote hayo tuliokuleteeni kwa faida yenu, watakao yakataa, pamewekwa kwa wale watakao yakataa adhabu muhinun, adhabu inayonyongesha. Walilkafirina, na kwa wale wanaokufuru, wanaokataa kufata utaratibu wetu wa aya zilivyoelekeza. Alladhina jahaduha, wale wanaozipinga. Walam ya'malu biha, hawataki kuzifanyia kazi. Agizo lipo, mtu hatekelezi, lakini bado anajiona yuko sawa. Kuna katazo, yeye ndo anafanya na anajiona yuko sawa. Huyu ndo anazungumzwa kwamba kapinga, ni mpinzani, na imeandaliwa kwa ajili yake adhabun shadidun, adhabu kali, yuhinuhum, itakayowadhalilisha. Wayadhhabu izzahum, adhabu watakayopewa itaondosha ile nguvu yao walionayo, izza walionayo, utukufu walionao. Leo hapa duniani mtu atakuwa mtukufu, lakini akishaondoka hapa utukufu utakuwa umeishia hapa hapa. Duniani mtu ana nguvu, lakini akishaondoka hapa nguvu yote anakuwa kapokonywa, hana nguvu tena, atakuwa mahini, dhalili tu. Qala Sawi, amesema Sawi, waqad nazalat hadhihi alaya, iliteremshwa aya hii fi kuffari Makka, kuhusiana na wale makafiri wa Maka, na wao ndo walikuwa na mila hizo za ajabu ajabu za dhihari na mambo mengine. Aya hizi ziliteremshwa kuhusiana na wale makafiri wa Maka, yauma alahzabi, hasa siku ya vita vya Ahzab, hina aradu atahazzuba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vita vya Ahzab walitengeneza Makureshi jeshi la pamoja, Waliwashawishi makabila mengine ya Waarabu na Wayahudi waliomo ndani ya Madina waunde jeshi la pamoja wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini anayoitangaza kwao wao waliona ni tatizo, hawakukubaliana nayo. Kwa hiyo walitaka wammalize yeye na waifutilie mbali dini yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mazingira ya wakati ule ndo alizileta aya hizi, zikawa zinalenga kote kote, wanaovunja sharia, wanaokwenda kinyume na maadili, wanaokataa amri, wanaokataa kuacha walichokatazwa, na wenye mila za kishirikina, wote wakawa wanahusika na hizi aya. Walmaqsudu biha, na makusudio ya Allah kuleta aya hizi, tasliyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni kumliwaza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa bisharatihi, na kumbashiria mtume, ma'al mu'minin, pamoja na waumini walio pamoja naye, bi anna a'daahum, walikuwa wanabashiriwa kwamba maadui zao almutahazibin, wale waliotengeneza umoja, sayadhaluna, watadhalilika, wayukhdhaluna, na watadhalilishwa, watadhalilika au watadhalilishwa na watadunika, watakuwa duni. Wayufraqu jam'uhum, na ule umoja wao walioutengeneza aliwabashiria waumini kwamba Allah atausambaratisha, watatofautiana tu wenyewe kwa wenyewe. Fala takhshau ba'sahum, kwa hivyo nyinyi waumini na kiongozi wenu musiogope ule ushujaa wao, ukali wao, matayarisho yao. Hawa ni nguvu ya soda tu, hawana ujasiri wowote wa kupambana na nyinyi. Lakini adhabu iliyokuwa inayouma waliotabiriwa hapa haitoletwa hapa duniani. Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo Allah atawafufua wote, siku ambayo Allah atawafufua wote, awakusanye pamoja. Yani maana yake, udhkur dhalika alyaumi rahibi, ewe mtume wetu au ewe muumini, ikumbuke ile siku inayotisha. Hina yahshuru Allahu almujrimina kulluhum, siku ambayo Allah atawafufua waliofanya makosa wote, fi saidin wahidin, na awakusanye kwenye uwanja mmoja. Atawafufua na awakusanye kwenye uwanja mmoja. Fayunabiuhum bima amilu, alafu atawapa ripoti kamili ya yale ambayo duniani walitenda. Hapa unamhubiria mtu kheri kwa usalama wake mwenyewe, anakujibu majibu ya ushujaa, au anaunda jeshi kupigana na wewe, au anapanga njama akuue, kheri yake mwenyewe. Lakini wewe unayepangiwa hizo njama unaambiwa wewe vumilia, uje uone vipi watakavyojibiwa watu hawa siku ambayo Allah atakuwa akawakusanya pamoja, na awape ripoti ya matumizi ya dakika zao za duniani. Kaishi huyu duniani, Allah kampa neema mbalimbali, alikuwa tajiri, alikuwa msomi, alikuwa kiongozi, kafanya batara kwa neema alizopewa na akaifanyia haki jeuri. Sasa we mumin, hebu itie akilini siku ambayo Allah atakuwa akawakusanya hawa viumbe wake wote, na si kuwakusanya tu, anawapa taarifa kamili ya matendo yote walioyafanya duniani kwa ushahidi ambao hawawezi kuukanusha. Fayunabbiuhum bima amilu, atawajulisha yale ambayo duniani waliyafanya. Yani fayukhbiruhum, Allah atawapa habari bimartakabu, yale walioyafanya fi dunia, katika dunia, min jaraima wa atham, katika mambo ya makosa na dhambi. Alikatazwa mtu dhambi, yeye akaitetea kwa dhulma zaidi, piga huyo, uua huyo. Siku ile anakuja kumkuta yule ambaye kamuua kwa sababu ya kheri yake mwenyewe, yuko pazuri na yeye yuko pabaya. Unaihisi vipi hali yake itakuwa siku hiyo, kwamba huyu nimemuua kwa kuniepusha na hii shari ilonikabili leo, nikadanganyika na madaraka niliyokuwa nayo, nguvu niliyokuwa nayo. Sasa mwenzangu kumbe nimempiga kiki, kaenda pazuri, mimi ninaangamia. Sasa haya mambo uyatizame pande zote mbili. Mtu anajifanya shujaa hapa sasa hivi duniani, anakataa kufuata taratibu, Anajifanya alichonacho yeye ndo haki na ni sawasawa. Subiri siku ya matokeo utakapokuja kumuona hali yake. Allah atakapomjulisha yote ambayo hapa aliyafanya. Ahsahu Allahu, Allah kayahifadhi kayadhibiti kwa maandishi. Wanasuhu, lakini wenyewe walioyafanya wameyasahau. Mtu akishafanya husahau, lakini Allah hasahau, anatunza kumbukumbu. Dhabatahu Allahu, Allah ameyadhibiti matendo yao yote. Wahafadhahu, halafu kayahifadhi. Alaihim, kuwahifadhia wenyewe watendaji. We unatenda, lakini kumbukumbu za rekodi ya kazi yako zipo na utakuja kupewa. Fi sahaifa amalihim, amewahifadhia Allah kwenye madaftari ya amali zao. Siku ya kurudi unakuja kupewa daftari lenye amali zako, na utakuwa na akili ya kutosha kukumbuka kila utakalolikuta humo unalifahamu. Bainama hum nasu tilka aljaraim, wanakuja kupewa rekodi kwenye madaftari yao wakati ambapo wao walishayasahau mengine makosa walioyafanya, lakini wakiyaona kwenye daftari watayakumbuka. Bainama hum nasu tilka aljaraima, watakuja kupewa vitabu vyao wakati ambapo wao yale makosa yao walikuwa weshayasahau. Li'tiqadihim, kwa sababu ya ile itikadi yao walioishi nayo duniani, alla hisaba wala jazaa. Duniani waliishi wakiwa huru, wana hakika hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna malipo. Sasa siku hiyo wanakuja kujikuta weshafufuliwa, wanajikuta yale walioyafanya hapa yote wameandikiwa na wanapewa na wanayakumbuka, na wanajua kwamba kwa matokeo haya mimi ninaenda pabaya. Imagine wewe mtu kama huyu atakuja kuwa hali gani siku hiyo? Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Nyie mnafanya mnasahau, lakini Allah mkifanya anahifadhi, na yeye mwenyewe ni shahidi, anashuhudia kila kitu. Wa huwa jalla wa ala, yeye Allah ambaye ni mtukufu na mwenye cheo cha juu, muttali'un wa nadhirun, anaangalia na anaona. La yaghibu anhu shay'un, hakuna chochote kinachojiri kwenye ulimwengu huu kikawa kimefichikana, yeye hakijui, hakukiona, alikuwa hayupo, kaghafilika, kasinzia. Hakuna kitu hata kimoja ambacho yeye Allah kitampita hakijui. Wala yakhfa alaihi shay'un, na hakijifichi chochote kwa Allah ikawa hajakiona. Kwa leo inshallah tuishie kwenye aya hiyo. Thumma bayyana ta'ala sa'ata ilmihi, aya inayofuata Allah anatubainishia elimu yake ilivyokuwa pana, anajua kila kitu. Lakini ya mambo ya ilmu tutakuja kuyasoma kwenye darasa ijayo. Kwa leo tutaishia hapo insha Allahu taala. Kama dasturi, nirudie tu mara moja maana ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wanaume wanaowafanyia dhihari wake zao, thumma yauduna lima qalu, halafu wakajirudi kwenye yale walioyasema. Kaacha, halafu roho inataka, anamtaka mwenziwe. Sasa kama unamtaka kabla ya kukaa naye kama mke kwa kosa la dhihari, fatahriru rakabatin, acha huru mtumwa. Na tumeambiwa awe mwanamme au mwanamke, mtumwa tu acha huru. Min qabli an yatamassa, kabla wahusika hawa wawili hawajajamiana. Mume aliyetoa talaka kwa njia hiyo ya dhihari aache huru mtumwa kwanza, ndiyo mkewe ahalalike kufanya naye yale wanayofanya mke na mume. Dhalikum tuadhuna bihi, haya ni mawaidha munawaidhiwa nyinyi kwayo. Wallahu bima taamaluna khabirun, na eleweni kwamba Allah anajua yote mnayoyafanya. Faman lam yajid, atakayekosa uwezo wa mtumwa, kafanya kosa na uwezo wa kuacha huru mtumwa hana, fasiyamu shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo.
Min qabli an yatamassa, kabla hajalala na mkewe. Faman lam yastati, na yule ambaye kwa afya yake hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, fait'amu 60 miskina, alishe chakula masikini 60 cha kuwawezesha kushiba. Usiwadanganye kawekea sahani watu 10 wale washibe chakula mtu wakashiba. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, kuwekewa taratibu katika maisha au sharia hii itawasaidia nyinyi kumwamini Allah na mtume wake. Mujue wana taratibu nzuri za kiutawala na wana mambo yanayotaalaki na misingi ya sharia. Mumwamini Allah na mumwamini mtume wake aliyemtuma. Msiishi ovyo, muishi kwa kufuata taratibu zao. Watilka hududullah, na hii ni katika mipaka ya Allah. Walilkafirina, na kwa wanaoikataa, adhabun alim, wameandaliwa adhabu inayo maumivu. Innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasula, hakika ya watu ambao wanapingana na Allah na mtume wake. Kubitu kama kubita alladhina min qablihim, wametelekezwa kama walivyotelekezwa waliopita kabla yao. Ukishika lako ukaliona la sawa, Allah hakulazimishi, unaendelea kulifanya hali ya kuwa kakuchukia, hakupendi, lakini hakulazimishi. We fanya tu, anajua siku moja mtakutana. Na hao waliopita huko nyuma walistarehe hivyo hivyo, eti hawakubughudhiwa, lakini ilipoonekana imetosha wakatiwa mkononi. Walipotiwa mkononi walijua kutubu, lakini wakati ule toba haisikilizwi tena. Wameondoka vibaya, wameondoka hapa duniani kwa ghadhabu za Allah, na akhera wana adhabu ya kudumu. Kwa hiyo na wasasa wanaoendelea kufanya makosa, Allah huwapururia akawadharau kama hawaoni, lakini wanayoyafanya bado yeye hayamridhishi, ni makosa. Siku akija akiwatia mkononi atawalipizia walichokifanya. Kwa hiyo kubitu kama kubita alladhina min qablihim, yani wamelaaniwa, na laana ni kukosa radhi ya Allah. Unafanya jambo lakini Allah hayuko radhi na wewe, anakutelekeza kwenye mambo yako hali ya kuwa kakuchukia, na wewe mwenyewe hujui. Unafanya kwa raha zako, lakini yeye kakuchukia, ila kuna siku atakuja kukuonyesha chuki yake kwako. Na wazamani aliwafanyia hivyo hivyo, kama kubita alladhina min qablihim. Waqad anzalna ayatin bayinatin, na kwa hakika kwenye kitabu chenu hiki tumeteremsha aya zenye kubainisha mambo wazi wazi, kwa anayetaka kufahamu zinaeleweka. Walilkafirina, na kwa wanaozikataa aya hizi, adhabu muhin, imeandaliwa adhabu ya kudhalilisha, adhabu ya kunyongesha. Sio hapa duniani adhabu hiyo. Yauma yab'athuhumullahu jamia, adhabu hiyo itapatikana siku ambayo Allah atawakusanya wote waja wake. Fayunabbiuhum bima amilu, awajulishe yote walioyafanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah yote kayahifadhi, lakini wenyewe watendaji wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah anashuhudia kila kitu. Allah ni shahidi juu ya kila kinachojiri kwenye ulimwengu wetu huu. Tunaweka aya ya 6 hapo, aya ya 7 tutakuja kuanzia kwenye darsa yetu ya kesho inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hukumu ya mwenye kuvunja ahadi inategemea hiyo ahadi, uzito wake. Ahadi ziko za aina nyingi na hukumu zake zitatofautiana. Kuna ahadi baina ya mtu na mtu, kuna ahadi baina ya mtu na Mola wake, kuna ahadi baina ya kampuni na kampuni, kuna ahadi baina ya nchi na nchi. Sasa hizi huwa zina level tofauti. Kama unavunja ahadi, mlitiana mkataba nchi na nchi, hapa mara utasikia watu wamewekeana majeshi mpakani wanapigana. Hujaona? Mtu na mtu Aliyevunjiwa ahadi anaweza akasema haya, nimesamehe, yakesha. Mtu na Mola wake anasubiriwa tu huyo mtu mpaka siku atakayekutana naye, au atubu aseme nimekosea, nisamehe, akasamehewa. Lakini kwa ujumla tumeambiwa ya ayuhalladhina amanu aufu biluqudi. Hiyo ni amri ambayo kuitii ni wajibu. Usipotii hiyo amri ni maasi makubwa, kama tunavyosoma hizi aya hapa. Tekelezeni ahadi zenu, mikataba yenu. Kama nchi zina katiba, lakini wenye nguvu huvunja hizo katiba na wakasema hakuna yote anaweza kutushtaki, lakini yupo, hawajamuona tu, ndo hivi kubitu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Kwa hiyo kuvunja ahadi ni kosa kubwa, lakini inategemea mazingira yake. Na masala kama haya mara nyingi huwa ni mambo ya kisheria. Mlalamikaji huenda pahala pa kutafsiri sheria akapeleka malalamiko yake, na mlalamikiwa akaitwa, yakaangaliwa mambo kwa uzito wake na yakatolewa maamuzi. Wallahu aalam. Dini yetu ina sheria na inatakiwa tuwe na mahakama ya kisheria ya Kiislamu, lakini ndo wajanja wana nguvu zaidi kuliko sisi, hawaturuhusu tujitawale wenyewe. Lakini ingelikuwa tuna nafasi hiyo, haya masala huwa yanapelekwa kwa kadhi, mahakama ya kadhi, na kule kunatakiwa kuwe na wataalamu, watu professionals. Wao wanaita faili, wanaizungumza kesi, maamuzi muafaka yanatolewa. Wallahu aalam.
Vilevile swali lingine,
Naam.
unasemaje hukumu ya watu waliozini halafu wakafunga ndoa? Vipi hukumu ya watu waliozini halafu wakafunga ndoa baadaye?
Wapemba wanamsema, wanasema ukikosa lawama japo jimbi waguya. Hukumu ya mtu mzinifu wakati Uislamu ulipokuwa unajitawala, likibainika hili kosa huwa wanapelekwa huko kwenye sheria na utaratibu upo, wanapewa adhabu alafu wanabaidishwa, ilipokuwa sheria inafanya kazi. Sasa hivi sheria haifanyi kazi, Uislamu sasa hivi umedhibitiwa. Sasa tena ni rai tu za watu zinatumika, basi waozesheni, manake kama hamkuwaozesha wataendelea na machafu yao, wahalalishieni uhusiano. Ndio kinachofanyika sasa hivi, ni rai ya watu. Lakini ingelikuwa ipo ile nguvu hasa ya kiusimamizi, wanapewa adabu alafu wanabaidishwa. Mwanamme huko anakokwenda akipata mke akitakiwa ataoa, na mwanamke huko atakakokwenda kuishi akitokea mume anamtaka ataoa. Lakini walikuwa wanabaidishwa, hawaozeshwi. Sasa hivi hizo tena ni fatwa za watu, wanasema waozeshwe. Wallahu aalam. Na kweli watu wakishazoeana wenyewe huwezi tena kuwastopisha hilo jambo, wataendelea. Naam.
Mwalimu, naomba upatie ufafanuzi japo kwa ufupi kuhusiana na hii talaka ya kujivua khulu ikoje?
Talaqatul khulu'i ni talaka ambayo mwanamke huwa kachoshwa na maisha ya ndoa na huyu mume wake, na mara nyingi vigezo kwenye dini huwa vinaangaliwa usalama wa mtu, amani yake au dini yake. Maana anaweza akafosiwa mtu kukaa kwenye ndoa hata dini yake ikaingia mashakani. Sasa heshima ya mtu, dini ya mtu, usalama wa mtu ndo unahalalisha mwanamke kwa mazingira haya siwezi. Kuna wanaume wengine wapigaji washenzi sana, kitu kidogo kampiga kichwa kamng'oa meno mawili. Piga fimbo kamjeruhi kamtoa kidonda. Na sasa hapa akilalamika ana haki, huyu mwanamume siwezi kuishi naye, mwenyewe asema mimi simwachi. Sasa hapa anakwenda kwenye sheria, na ilisha kutokezea wakati wa Mtume. Kuna mwanamke mmoja, yeye alikuwa hapigwi, lakini alikuwa anachelea dini yake, nikiishi na mwanamume huyu nitakufuru. Kwa hiyo kaenda kwa Mtume, mimi naomba nijivue na ndoa ya huyu mwanamume, siwezi kuendelea kuishi naye. Akaulizwa, Anakufanyia nini? Akaambia simtii aibu kwenye dini yake wala huduma za nyumbani wala kwenye masala ya ibada, ni mtu mzuri, lakini naogopea nikiendelea kuishi naye mimi nitakufuru. Mtume akaambia kulinda dini ya yule mwanamke, unaweza ukamrejeshea mahari yake? Ambia naweza. Ndo akaambiwa basi toa mahari. Akatoa mahari, kaitwa na yule mwanamume, wakasikilizwa wote wawili, akaambiwa achukue mahari yake akaoe mke mwingine anaendana naye. Huyu akawa yuko huru aolewe na mume mwingine. Kwa hiyo kuna mazingira kwenye ndoa hutokezea, na ndio maana tunaambiwa inna abghadha alhalali ila Allahi talaqu, halali anayoichukia sana Allah ni talaka. Kaihalalisha kwa sababu hutokezea mazingira ikawa ndoa badala ya mawaddatan wa rahma ikawa ni adhabu sasa na nakma. Sasa kwa kukimbia shari, na kama tunavyoambiwa kwenye usuli alfiqi katika taratibu za kisheria, darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasali, suala la kuondoa maharibiko mahala lipewe kipaumbele kuliko kutafuta maslahi. Ndiyo ndoa ina maslahi, lakini kuna maharibiko makubwa yatazaliwa na maslahi machache yanayotarajiwa. Basi tunakinga yale madhara mafasid.
Maslahi zaidi.
Dharura kama hiyo kwenye dini haikubaliki.
Na hiyo talaka akapewa, alipokwisha kupewa huyu baba aliyeshawishi kaingia mitini, talaka ashapewa mahakamani, lakini alipomwona huyu kaingia mitini, sasa hivi anamtaka yule wa zamani na talaka ashapewa.
Sasa wa zamani wa nini nakamwacha kwa vijibwa? Si atafute mwingine.
Vipengele vinasemaje kuhusiana na kupata huyu?
Anaweza akaoa tena wakiridhiana.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Inshallah.
Inshallah. Wenzetu hao wanalaghaiwa mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la khaira fi nisai wala sabra anhunna, hakuna kheri kwa wanawake, lakini na sisi hatuna subira ya kuwakosa. Wewe uchukue ukae tu, lakini usitegemee kwamba ndo unaishi na malaika. Huyo Mtume mwenyewe sikasomewa visa, kafanyiwa visa vimo kwenye Qur'ani mpaka wahi umeshuka kuingilia kati, kwamba ujue ndo kwamba ile jambo halina wepesi kama tunavyofikiria. La khaira fi nisai, hakuna kheri moja kwa moja kwa wanawake, lakini kimaumbile, wala sabra anhunna, hatuna subira ya kuwakosa, lazima uwe naye. Yaghlibna kariman, wanawake wanaweza wakamghilibu mtu mwenye heshima yake, ana power. Tunaona Firauni na ubabe wake ule, kaambiwa huyu usimuue, tutamfanya mwenetu. Karidhia na kalea kwa gharama zake. Ndo alikuwa anamkimbia. Yaghlibna kariman, wanawake wana pawa ya kumghilibu mtu mwenye heshima yake, lakini na wao wayaghlibuhunna laiman, wanaweza wakaghilibiwa na mtu wa ovyo ovyo, muhuni muhuni tu, akakuletea msukarasta anayumba teja, lakini anasema huyu ndo mume wa kunioa mie. Ukesha bidii wewe, huyu si huyo huyo, hukunipa huyo, mimi ninakimbia au nitajinyonga au nitakula sumu. Ndo tabia yao ya kukurupuka. Tena umwachie yakamfika yakumfika, la basi baba, naomba radhi unisamee, au mume wangu turudiane, yameisha, shetani tu atamsingizia shetani. Lakini akishakuwa na maamuzi yake anafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Sasa Mtume yeye kasema, fa ana uhibbu an akuna kariman maghluba wala uhibbu an akuna laiman ghaliba, mimi napenda niwe huyo mwenye heshima yake aliyeghilibiwa na mwanamke, yani anaweza kutolerate changamoto za kuishi na mwanamke. Wala uhibu, wala sipendi, an akuna laiman ghaliba, sipendi mimi kuwa ni mtu muhuni wa kughilibu wanawake. Msemo huu Mtume alikuwa anamaanisha kukaa bila ya mke wa ndoa ambayo ukajikomiti huyu mke wangu, inawezekana kwa sababu wale wa kupigapiga ukaondoka mara moja wapo. Sasa yeye tabia hiyo hapendi, amuoe hata hapa astahamili usumbufu mle nyumbani, yuko radhi iwe hivi. Hii ndo njia bora zaidi. Watu mjini ukimwambia kuoa, anaambia ya nini nifuge ng'ombe na maziwa tele na nyama inapatikana bucha. Miaka inaenda hataki kuoa.
Kwa hiyo dini imependekeza ndoa na imekataza zinaa, na hiyo ndo hikma ya hayo maneno ya Mtume. Lakini hapo utakapooa usitegemee kwamba ndo umechukua malaika, ile mke wangu bebi nini, yale geresha tu, akikuchafukia akikuchafukia utajuta. Haya ni hivi.
Maswali kitu cha kurekebisha.
Naam. Haya. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.